Pasi.
Kalazimisha.
Kwani alikuwa anacheza?
Bro, unajua kwenye ligi kuna zile timu ambazo zinashindania ubingwa. Tuko sisi, tuko Alamba Alamba, tuko na watani. Tangu tufanye dirisha dogo lile usajili wetu, hii quality tulikuwa nayo wachezaji wetu, tumecheza na watani watoto, tumeona tumepata clear goal, tumedhulumiwa clear goal. Leo tena Arajiga kwa uso na macho, kwa macho yangu mimi penalti mbili katunyima. Najiuliza Arajiga ana dini?
Ana
Dini yake dini gani huyu?
yule si Muislamu, jina linasadiki.
Si juzi tu ametoka kufunga pale, au ndo ukishafunga ile 30 kisha unatafuta tena dhambi zingine uje utubu? Hatutendei haki.
Hawatendei haki.
Hatutendei haki. Mimi katika waamuzi ambao kwanza sina upepo nao mimi Arajiga siku nyingi tu nishamkataa.
Anaitwa nani?
Arajiga Sunda Arajiga.
Hauna upepo naye.
Sina upepo naye hata kidogo.
Na sio quality.
Hana uwezo wa kuchezesha mechi zetu za Simba.
Ila alikuwa kwenye FIFA Series huyo.
FIFA na mchezeshe nani FIFA yule?
Si alimechezesha
Wapi bwana wewe FIFA na FIFA hiyo nani anaijua hiyo FIFA nani anaijua?
Ana beji ya FIFA pasi.
Tutendee haki bro. Dirisha dogo tumesajili wachezaji wenye quality hali ya juu. Mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Hivyo wanataka sisi tupate penalti ya aina gani? Hivyo wanataka sisi tupate penalti za aina gani? Mchezaji wetu mpaka atoke damu au mpaka azimie ndio iwe penalti kweli?
Ila tungetengeneza nyingi tungeshinda.
Sasa kama ndio staili ile, hadi mchezaji unamtoa kwenye reli ujue. Mchezaji mwenyewe unamtoa kwenye reli, inakuwaje urefu akatoka wapi? Au kakajaga mdudu mbona eleweki? Bro, mimi kwanza napongeza sana wachezaji wangu. Leo Azam ukiangalia asilimia kubwa wachezaji wao unaweza kusema kama alikuwa anatembea na pini na laba bendi.
Na pini?
Na laba bendi.
Hii aje pasi nipe kodi.
Hawajiamini.
Levo katia mkeka, usiseme
Hawajiamini.
Wakati tunaona kabisa alikuwa anapeleka pumzi ya moto.
penalty tatu kabisa ananyima hapo, watu mnaona. Watu tumeonyima mademu zetu hela, tunaingia ndani hapo dakika za mwisho.
Kakwambia nani? Kakwambia pumzi ya moto inapelekwa vile.
Gani?
Bro, mimi kwanza nawashukuru sana mashabiki wenzangu wa Simba Sports kwa umoja wao, kwa mshikamano wao tulioonyesha leo.
Watu tumetoa 15 zetu tumeonyima mademu, dakika za mwisho tuna vitu tunachukua penalty ndani huko.
Lakini waamuzi staili hii wanatuzofisha.
Tungejua hela yangu kwanza tungeenda kubeti kama Arajiga.
Hata wenzenu pia walifanyiwa hivyo pale Benjamin Mkapa na mkasema waamuzi wako sahihi basi.
Ukusema kama mkeka, ukusema huo
Ametia
Nani kasema?
tuwe tunaambizana.
mkeka, penalty tatu kabisa
Ulikuja
Nyie mlisema
nimeiona, si wenyewe kwa macho yangu.
kuongea na mie?
waamuzi wako sahihi.
Ulikuja kuongea na mie? Huyu leo nimemuona mimi live bila chenga. Una watani tumezulumiwa goli. Au hamjaona goli? Ile bodi si nini la masaka zao, si walisema goli la halali?
Walisema goli la halali.
Haya, mbona hatujapewa hadi leo hii? Huyu wa leo penalti mbili za clear.
15 nyingi ametubomoa sana.
Mimi nachoambia tu wana Simba zangu, dua zetu na mshikamano wetu tuendeleze kama kawaida.
Tutegemee kamati ya masaa 72 kutoa tamko kwa Arajiga kwa kile alichokifanya leo.
Kwanza huyu si ndo tulisikia alifungiwa, katokea wapi leo? Kazukia wapi?
Hapa dakika za mwisho
Walisema amefungiwa, haya leo katokea wapi? Mimi nachotaka kuambia mashabiki wenzangu wa Simba Sports, tunapitia nyakati ngumu sana. Tunapitia nyakati ngumu sana. Tuendeleze umoja wetu na mshikamano wetu. Timu tunaye, kocha tunaye, technical bench tunalo, uwezo wa wachezaji tunauona.
Zimebakia tatu sasa. Zimeongezeka sasa.
Ligi si bado marathoni. Tupo hapa. Tupo hapa. Lolote linawezekana chini ya jua. Yeah.
Mashabiki wa Simba Sport Club wanamnyoshia kidole goalkeeper, wanasema kwa Jibril Kasila kama tumepigwa hivi.
Tumefungwa ngapi leo?
Wanasema
Tumefungwa ngapi?
Hamjafungwa, ila makosa yalikuwa mengi.
Sasa Kaokoa ngapi? Mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Ubaya kufungwa, hatujafungwa.
Ila quality yake ni kubwa.
Ni mchezaji wa level hizi za kisasa hivi. Bro, Simba hii weka mbali na familia yako. Mimi nawapongeza tu mashabiki wenzangu wa Simba Sports waliotoka Mwanza leo, kakaangu Deus Kasile na wenzake wote walikuwepo leo. Nimefarijika, nimefurahi sana. Joseph Liabita walikuwepo leo katika kuisupport timu yetu. Azam pamoja na kiingilio kikubwa. Wameweka kiingilio cha 15,000, walijua kama mzee wa pasi milioni hawezi kuja. Mimi nasafiri mikoani kwa hela yangu, nashindwa kuingia hapo kwa 15,000.
Kiingilio kidogo sana.
Tunajua kile kiingilio kilikuwa cha 3,000 tatu, piga hesabu 15 gawa kwa 3 ngapi? Zingine tumewaingizia wale mashabiki wao ambao walikuja na jezi.
Ndio maana leo walikuwa wengi.
Yaani ukija na jezi umeingia va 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 ba.
Kumbe mliwasaidia.
Napongeza Azamu, mwamuzi Rose Muhando kafanya yake.
Kwenye alama 6 michezo miwili umeondoka na alama 1 kwa Azam FC. Ni wazi umefeli kwa Azam FC pasi milioni msimu huu.
Mimi nimefelishwa na mwamuzi. Kikosi changu mimi tangu kisha dirisha dogo.
Kwani mchezo wa kwanza pia waamuzi walikufelisha?
Ili dirisha dogo Dirisha dogo tangu nimefanya quality ya wachezaji wangu sijapoteza. Dirisha dogo mimi sijapoteza tangu dirisha dogo. Kila anayekuja nimeanza na watani wenyewe mmeona. Wamekuja hao lambalamba. Haya yaliyotokea yametokea. Wale wote mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Aliyokula amekula.
Aliyokula Shukrani
amekula. mpaka ajengewe banda.
Mdogo wangu sogea mmoja.
Kama waamuzi wenyewe atakuwa na timing hizi itakuwa ngumu. Sasa mtu penalti inapatikana, unafunga goli. Tumecheza sisi na watani. Tena wale jamaa wakajipindua wakasema kabisa lile goli la halali. Ile kamati sio masaa mangapi?
72.
Tunasema goli la halali. Tumepewa lile goli. Tumenyongwa baba. Leo hii penalti mbili.
Sio mbili nne.
Hiyo kwa macho yangu niliona. Jicho kwa macho tunanyimwa. Sasa wanataka sisi tupate penalti za aina gani? Hivyo una mchezaji kama Riba Sogei, uwezo wake unaona. Rue Maema kwa Zulu Natali, kunja ni mani, kunja ni fetu, takushaya wena. Tena mwalimu wetu leo akawaonyesha kwamba beka yeye ni beka. Weka mbali na familia yako. Kaeka sabu huku huyu. Azamu leo ile pale. Hawaamini macho yao. Hii imezilisha Azamu ni timu ndogo kwetu sisi. Hii sare wameshangilia.
Mbona hata nyinyi Simba mmeshangilia?
Na mimi unashangilia sare? Hakuna mwana Simba aliyoshangilia sare. Tumeumia kwa sababu tumedhulumiwa. Tumeonewa. Kwani yule Arajiga dini gani? Mbona eleweki? Juzi tu tumetoka kufunga dini zote mbili. Dini zote mbili tumetoka kufunga. Kwani yule Arajiga dini gani? Kwa nini anatuonea?